Watu ambao wamehudhuria leo kwenye listening party ya Hamisa ni Mopao on top. The way unavyomwona Mopao leo ametupia fulani hivi, ni kawaida yake kupendeza, lakini tunahitaji kufahamu ni nani ambaye amemvalisha siku hii ya leo.
And on myself and suti ya ndani amenivisha Rich Mitindo. Jaketi ya nje nimevaa tu, mama yangu mkubwa ndo amenipa zawadi kwa nimevaa. Yes.
Leo ni uzinduzi wa EP ya Mobetto and of course umekuja miongoni mwa watu ambao walimwaga comment kwenye page yake leo wakati Mobetto anafanya interview kwenye media fulani hivi. Ulikuwa ni wewe na ile comment yako nimesahau nimesomekaje, lakini kwa mtu akiangalia ni kwamba kuna lijibwana ambalo ama audio mmeshirikiana, pengine kuna namna yote umehusika katika EP.
Hapana, hapana, mimi sijabahatika. Nikisema kwa Hamisa, she's very good, she's doing very good, she's doing very well. Kwa hiyo and waliopata nafasi, congratulations. Lakini pia Hamisa ni binti yangu, mtoto wangu. Katika safari yake ya muziki mimi ni mmoja wa watu ambao participate from the scratch kabisa. Na nishapiga naye dude kama unakumbuka. Kwa hiyo mimi ni baba yake ambaye mara nyingi ananiomba support, akaniambia baba, unaonaje? How does it sound, nasikikaje? Na hata kipindi Hamisa anaanza game ya muziki, anza kujaribu, watu wengi walikuwa wanampinga. Mimi ni one of the partner ambao nilimwambia you can do it better. Na mimi ni mtu ambaye na support watu from the scratch, from the yani zero to our numbers. Kwa mfano Shilole pia watu walimcrush, Ludiva watu walimcrush, na hao mabinti wote nakutajia, one of the best bridge participation. Mimi nimeparticipate kwa ground kubwa sana. Na mara nyingi napenda kusupport mabinti. Na ndio maana unaona wengi wananiita mzee, baba, Mopao, daddy. Hivyo kwa nilikuwa na kazi somewhere Miss Tanzania and I'm done. Nilikuwa nipita kwa Beka pia nimedelay kidogo. Lakini amia kuja kumsupport, kusikiliza na kumuunga mkono as a woman, lakini pia binti anayefanya vizuri on different angles, modeling na mambo mengine kadha wa kadha. Yeah.
Okay, sawa.
Ambao wanajua muziki vizuri kabisa ni Barnaba Kibaza.
Naam.
Muziki ambao anafanya Hamisa Mobetto, unavyoona wapi, pengine atakuwa ni mwendelezo zaidi na zaidi au kuzidi kumwona?
You know, hamnaga kitu kigumu duniani. Hauwezi kuwa fundi kinyozi kama hauishi saluni. Hauwezi kuwa msusi kama ukae na wasusi. Kwa hiyo ajue sana, sijue sana, anajua wanaosema ajui. Kila mtu anaruhusiwa kujaribu kwenye maisha. Na duniani lazima ujue kuna vitu vinaitwa pop star. Sio watu wote wako original kwenye fani wanazozifanya. Kuna vitu vinaitwa commercials. Yes, ndio maana tuna macomedy, tuna waimbaji, tuna marapa, tuna different angles an artist in this game. Kwa hiyo Hamisa ukitoka kwenye character yake pia she's a model. Ana reflect kwenye vitu vingi sana. Ni kimvuli cha mapambo vitu vingi sana. On branding, vixing, anafaa kuwa kila kitu Hamisa. Hamisa anakaa kwenye kila kitu. Hamisa anaweza kaa kwenye benki fulani kapendeza. Hamisa anaweza kaa kwenye tangazo fulani la mtandao fulani wa Telcom akapendeza. Kwa hiyo mimi naamini Hamisa anafanya vizuri. Alipokuwa na sasa anafanya vizuri. Anajitahidi sana sana sana. Na
Katika EP ya leo Barnaba amehusika pengine kuweza kuandika moja kati ya ngoma ambazo Hamisa ameweza kuzifanya.
nadhani tuko exclusive, tusubiri ndani tutasikia huko.
Sawa bana, naona manager amekuja muda utupita.
Yes.
Manager kaje?
Ilikuwa ni ndoto zako kufanya ngoma na Mama Khadija Kopa. Tunataka utupe vipi mrejesho mpaka sasa hivi umefikia wapi na vitu hizo?
Nadhani teaser zinaendelea, ile CD 18 semeona. So we coming and everything, it's going to be pumping. Mambo mazuri yanakuja. Yes.
Nakushukuru bwana Mopao.
Thank you so much.